Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Sheikh wa wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini wilaya ya Kigamboni, naitwa Abdallah Iddi, nikishirikiana na Sharifa Hassan Alwi pamoja na imamu mkuu wa msikiti wa Dar es Salaam. Leo hii tumefanya dua hii ya kumwombea Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dua hii imeandaliwa na Powerful Network chini ya mwenyekiti wake Ahmed Kombo. Kwa uzalendo wao na mapenzi yao, wakaona na wao wafanye kitu na hawana cha kufanya isipokuwa ni dua kumwombea mama. Na sisi kama mashehe, viongozi wa dini, kwa kutambua umuhimu wa maombi na dua kwa viongozi, lakini kwa kutambua kwamba uzito wa majukumu ambaye anabeba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhamana alizokuwa nazo, tukaona ni muhimu tuje hapa na tuweze kufanya dua hii, na tumeiomba dua ya kiimani, dua kwa dhati ya moyo wetu, dua kwa kumlilia Mungu wetu, dua kwa kutegemea kila kitu tunakikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii dua ambayo tumeifanya hapa ni katika kuonyesha kwamba sisi kama imani ya Kiislamu tunawajibika kwa imani yetu kuwaombea dua viongozi, na ni katika mafundisho ya dini, ni mafundisho ya dini ya Kiislamu watu waombee dua viongozi. Lakini sio tu viongozi, mafundisho ya dini ya Kiislamu yanataka mtu amuombee dua yoyote yule aliyemfanyia jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yoyote atakayekufanyieni jambo zuri mlipeni. Katika riwaya nyingine imesema fakafiuhu hatta ya'lam annakum qad kafatumuhu, mumlipe mpaka mwenyewe ahisi hawa wananilipa, yani hakuna cha kumlipa. Mtume sallam akasema fa illam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u la, mkikosa kile cha kumlipa muombeeni dua. Sasa sisi kama raia wema, kama Watanzania ambao Mheshimiwa Rais anatufanyia mema halali, anahangaika, anazunguka, tuna imani, hapumziki, anaumiza kichwa, anapata tabu, anabeba mazito yote kwa ajili ya kutufanyia sisi. Tunaamini kwamba mazuri ya nchi yetu, ustawi wa nchi yetu na maendeleo ni yeye mama anatufanyia, kwa maana vile ambavyo anaviongoza na kuviwekea maelekeo. Kwa hiyo tunawajibika kumlipa. Kwenye imani ya Kiislamu tunawajibika kumlipa yoyote aliyotufanyia wema, ama katika mwenye kufanya makubwa kwenye nchi ni rais. Kwa hiyo katika kumlipa tumeambiwa kama hamwezi mumuombee dua. Kwa hiyo hatuwezi kumlipa Mheshimiwa Rais isipokuwa tumeona tumuombee dua. Hii dua ikiwa ni imani yetu, lakini ikiwa ni malipo yetu, lakini kubwa kumtia moyo kwenye majukumu makubwa kama haya. Kwa mtu alobeba dhamana kama haya hizi, anatakiwa atiwe moyo ili naye apate faraja na apate utulivu wa moyo wake na roho yake, ahisi kwamba watu wako pamoja na mimi, wananipigania, wananihurumia. Usifikirie tu wewe mdogo tu wewe ndio uhurumiwe, lakini na mkubwa naye ahurumiwe, kwa sababu na yeye ana mambo mazito ambayo pengine wewe mdogo huwezi kuyaona. Kwa hiyo sisi tuna mapenzi na tunamtia moyo Mheshimiwa Rais, tunamtia moyo mama yetu kwamba aendelee kufanya kazi, na sisi tumeshamkabidhi kwa Mungu, asiwe na wasiwasi katika kazi kama hizi. Kuna uadui, kuna watu wenye roho mbaya wa maksudi, kuna watu tu mahasidi duniani, hao watu hawatoisha. Kuna watu wapingaji, kuna watu waharibifu. Hao watu asiwe na wasiwasi nao. Mama tumemkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyombo vipo, lakini mwenye chombo kikuu ni mama, atawamulika. Wenye nia mbaya Mungu awageuze wawe na nia njema inshallah. Walopotoka Mwenyezi Mungu awalete katika njia, na wenye uchochezi Mungu awape utulivu, na wale waliokuwa bado hawajaelewa waelewe, na hatimaye waweze kusapoti na kumuunga mkono ili mradi aweze kufanya makubwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunaamini kwamba mti wowote utaelekea kulingana na kivuli, kitaelekea kulingana na mti. Mti ukipinda na kivuli nacho kitapinda. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi wote tumuombee mama ili asimame sawa sawa, na vivuli ambao ni sisi vitakuwa sawa. Tukimwacha mama tukawa hatumsaidii, hatumuombei, akaanguka, tunaanguka sote wa Tanzania. Akijikwaa na kupotoka, tutapotoka wote.
Kwa lakini sisi hatuamini hatofika huko, kwa sababu tumemkabidhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamsimamia, atamuongoza, na mama bado ataendelea kuwa vizuri ili nchi yetu iweze kuwa na ustawi na amani na utulivu. Mwisho nifunge maneno yangu kwa kusema jambo moja kubwa ambalo watu wanajisahau. Sisi kwetu kwenye Uislamu tunatakiwa tusiwe na maneno yoyote ambayo yataharibu, kwa sababu ukitoa neno likiharibu unabeba dhamana zote za kuharibu. Kwa hiyo na mahala pakubwa na pabaya kuharibu ni kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndo taswira ya nchi, yeye ndo raia nambari 1 wa nchi. Kwa hiyo ukitoa neno baya lolote ambalo likigusa taswira na likaharibu taswira ya rais, umeharibu taswira ya nchi na umewaharibu wananchi na utabeba dhamana hizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aana ala ma'si walau bishatri kalima, mwenye kusaidia maasi, jambo baya, uharibifu, hata nusu neno, kana sharikan fiha, atakuwa ameshiriki katika ubaya huo. Kwa hiyo wale wazungumzaji sana, wale waropokaji sana, wachunge ndimi zao wanapotaka kuzungumza kuheshimiwa kuhusu rais, kwa sababu inahusu nchi na inahusu mamilioni ya watu na inawahusu wanyonge. Dhamana hizi zote ili tusiweze kuzibeba, tuchunge ndimi zetu, na kubwa kwa Mheshimiwa Rais tumuombe, na vyombo vya kumshauri vipo, na Mwenyezi Mungu ataijalia kila la kheri nchi yetu inshallah. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki na mlinde mama yetu, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.